Tutahakikisha tunaisimamia serikali kwenye swala zima la sekta ya michezo, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wilaya zetu, viongozi wetu tutawaelekeza wahakikishe wanatenga maeneo maalumu kwa ajili ya viwanja hivi vya michezo wa mpira wa miguu. Nyinyi mnafahamu namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mshabiki namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu katika nchi yetu. Wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi aliyopo, kila mmoja kwa wakati wake, amuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo ili kuunyanyua mpira wa miguu kwenye mkoa wetu wa Tanga. Lakini Chama cha Mapinduzi, nyinyi mnafahamu, ni mdau mkubwa wa michezo katika mkoa wetu wa Tanga, hususan mpira wa miguu. Nyinyi mnafahamu kwamba tunao uwanja wetu wa CCM Mkwakwani. Bila uwepo wa uwanja ule, ina maana vilabu vyetu vingi katika mkoa wetu wa Tanga, vikiwemo vilabu vyetu viwili hivi vikubwa vya African Sports na Coastal Union, kiukweli mngepata tabu. Lakini uwepo wa uwanja ule wa CCM wa Mkwakwani, maana yake unasaidia sana kunyanyua mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Tanga. Wajibu wetu kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi wakati wowote, muda wowote, saa yote, kwa sababu nacho kinachotuunga mkono katika swala zima la mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ninyi mnafahamu Azam kama wadau wakubwa wa michezo katika nchi yetu, ukiwemo mkoa wetu wa Tanga, walikuja kutufungia taa katika uwanja wetu wa Mkwakwani, kwa maana kwamba na sisi CCM tununue jenereta kwa ajili ya kuendesha taa zile, kuwasha taa zile ili mpira uweze kuchezwa katika wakati wa usiku. Mara tu mimi baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, nilipoingia nikakuta changamoto hiyo kwamba Azam wamefunga taa zile kwa muda mrefu, lakini CCM hatuja nunua jenereta kama tulivyokubaliana. Wakaamua kuzitaka kufungua taa zile kuzipeleka katika kiwanja kingine nchini. Mimi kama kiongozi sikuweza kukubali, nikatafuta fedha kwa namna ninavyojua mwenyewe, kuwaomba rafiki zangu, wadau wangu, wakanisaidia, na mimi mwenyewe nikatoa milioni 30 nikanunua jenereta kwa ajili ya uwanja ule wa Mkwakwani. Sasa leo taarifa hapa, mwenyekiti wa michezo, chama cha michezo anambia jenereta ile ina hitilafu na haifanyi kazi. Na sasa hebu njoo bana, njoo katibu, maana utakuwa unieleze vizuri.
Nimeambiwa na mafundi ambao walitumwa na Azam kwamba lile generator linahitaji kufanyiwa overhaul, na walituahidi mwezi wa 12 wangekuja.
Kwa nini nifanyiwe overhaul wakati jenereta ni mpya?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Maana nataka jenereta imetumika sana. Jenereta hata mwaka bado jamani.
Walipiwa used kwa thamani ya milioni 30.
Used
Ilikuwa sio jipya, Mheshimiwa Mwenyekiti.
kwa mlimtia mchanga macho nyinyi.
Hapana.
Ndio kweli. Jamani, jenereta milioni 30 kwa used.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi nimenunua jenereta kama ile nyumbani kwangu Dar es Salaam bwana. Tena wala sio kwa thamani hiyo, milioni 24 tu, ni mpya. Unajua basi kakae, lazima tuthamini michango ya watu wengine ndugu zangu. Hili jambo linahitaji katibu, fuatilieni hili jambo, kwa sababu haiwezekani chama hiki kinatoa milioni 30 alafu kinatoa mkenge, haiwezekani. Mimi ningeniambia kwamba jenereta isingetoa pesa, sasa jenereta zipo mpya kabisa, haiwezekani. Na mkanihakikishia kwamba jenereta hii ni mpya. Bahati mbaya katibu ulikuwa hujawe, katibu wa mkoa hapa, wala ulikuwa hujaja Tanga. Huku ni kuwarudisha nyuma wanatanga kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hatuwezi kukubali.
Lazima niwahakikishie wale wote ambao wametia mkenge kwenye hili lazima waweze kuwajibika. Kuitafuta milioni 30 ndugu zangu kwa kunywa jenereta sio jambo dogo. Huku ni kukatishana tamaa, haiwezekani. Kwa hiyo katibu, naelekeza leo leo nenda kwa RPC kaeleze hili jambo. Kila aliyehusika kututia mkenge kwa jambo hili lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Fedha hii lazima iweze kurudi, haiwezekani. Na changamoto hizi ni nyingi. Mara ya kwanza nilisikia jenereta hiyo kuna betri imeibwa pale kwa jenereta. Mimi najua mkatafuta betri nyingine mkaenda mkafunga pale,